Hujambo mahali popote ulipo, karibu katika maswali na majibu katika mapambazuko ya machweo na hadithi nyingine. Tunaendelea kuchambua maswali mbalimbali. Leo ningependa tuangalie swali hili. Fafanua dhiki zinazowakumba raia katika hadithi ya Msiba wa Kujitakia. Alama ni 10. Kuna dhiki na shida tungu nzima zinazowakumba raia wa Matopeni. Kwanza, kuna ukosefu wa ajira. Raia kama vile Machoka wamechoka kutafuta kibarua mchana kutwa, hawana kazi, wanatafuta kazi bila mafanikio. Kwa hivyo kuna ukosefu wa ajira. Kuna njaa. Machoka hajatia chochote kinywani tangu asubuhi alipoenda kutafuta kazi, hajatia chochote mdomoni. Kwa hivyo matumbo yake yanashindwa kuhimili makali ya njaa. Kwa hivyo wananchi katika nchi ya Matopeni wanakumbwa na njaa. Ukabila. Ukabila umekita mizizi katika eneo la Matopeni kwa sababu Zuhura anamsisitizia Machoka kwamba wampigie kura Sugu Junior kwa sababu ni wa kabila lao. Kumbuka Zuhura alikuwa anamwambia kwamba wampigie Sugu Junior kura ni kwa sababu ni wa kabila lake, wao ni wao, Sugu Junior ni wao, awe amesoma au hajasoma ni wao, kwa hivyo apigiwe tu kura. Huo ni ukabila. Kuna tofauti za kisiasa. Zuhura na Machoka hawapatani kwa sababu wote wawili ni wafuasi wawili tofauti kisiasa. Mtazamo yao haishikamani, kwa hivyo wana tofauti katika kisiasa. Hali ngumu ya kiuchumi. Wana Matopeni wanapitia hali ngumu ya maisha, kwa mfano mfumuko wa bei za bidhaa muhimu na kutozwa ushuru wa kiwango cha juu na serikali. Hali ngumu ya maisha ni shida inayowakumba raia wa Matopeni. Hongo na vishawishi vingine, au unaweza sema ufisadi. Zuhura na wapiga kura wengine wanashawishiwa kwa kanga, sukari na unga wa sima ili kuwachagua viongozi. Pia walihongwa kwa visenti vya kununua tembo. Kwa hivyo wanasiasa wanapofika kupiga kampeni, wanawashawishi wananchi na pesa, sukari, kanga, wanawahonga ili wapate kuwapigia kura. Kwa hivyo kuna ufisadi kutoka kwa viongozi. Mishahara duni. Wanamatopeni wanalipwa mishahara duni ambayo haiwezi kukidhi mahitaji yao. Mahitaji yanazidi mshahara wanaopata. Kufungwa gerezani. Kumbuka Mzee Sugu Senior alifungwa gerezani na wakoloni wakati alikuwa anapigania ukombozi wao au uhuru wao. So kuna kufungwa gerezani. Viongozi wa kinasaba au kijamii au kikabila. Ni jamii mbili tu ndizo zimekuwa zikizozania uongozi wa Matopeni tangu uhuru wa jimbo hilo. Unaona, tunakumbuka kwamba Mzee Sugu Senior ndiye alikuwa kiongozi. Kisha Sugu Junior sasa ndiye kiongozi. Kwa hivyo tunaona kwamba ni uongozi wa kinasaba, ni kama ule wa kuachiana. Kwa hivyo ni uongozi wa kinasaba, na hilo ni tatizo katika jamii ya Matopeni. Kura zinazopigwa, kura zinapigwa kwa misingi ya kikabila. Zuhura anampigia Sugu Junior kura kwa vile ni wa kabila lake. Wafuasi wa wanasiasa tofauti hawapatani, tumesema hiyo. Kuna udikteta, uongozi mbaya hauheshimu uamuzi wa wapiga kura. Uongozi mbaya hauheshimu uamuzi wa wapiga kura. Wakati raia wanaamua, Kuwatoa uongozini, wanafanya njama za kuiba kura. Wanatangaziwa kiongozi tofauti na yule waliyemchagua. Ubadilifu wa mali ya umma. Kumbuka mamilioni ya pesa yalitumika katika maandalizi ya kumwapisha kiongozi Sugu Junior katika uwanja wa Mamboleo. Viongozi wa majimbo mengine pale walilipiwa nauli ili kufika kuhudhuria uapisho wa Sugu Junior. Huo ni ubadilifu wa mali ya umma. Ni ujumbe upi mwandishi wa hadithi ya Msiba wa Kujitakia alikusudia ufikie jamii? Ni ujumbe upi mwandishi wa hadithi ya Msiba wa Kujitakia alikusudia ufikie jamii? Mwandishi alikusudia kuwaelekeza jamii na nchi yeyote ile kuheshimu uamuzi wa wananchi. Viongozi ambao wako katika uongozi waheshimu uamuzi wa wananchi. Ilishangaza kwamba wananchi wa Matopeni walimpigia kura kiongozi wao Fumo Matata, lakini mtu tofauti akatangazwa kuwa mshindi. Kwa hivyo haifai. Mwandishi alitaka kurekebisha jamii kuhusu taratibu za uchaguzi ili wananchi waridhike wanapokuwa na uchaguzi. Shughuli zote za uchaguzi, kupiga kura na kuhesabu kura ni mambo muhimu. Tahadhari iwekwe ili watu wasiostahili kupiga kura wasihusike. Kumbuka pale Matopeni wafu hufufuka wakapiga kura kisha wakarejea wapi? Maziarani. Kwa hivyo huo ni ufisadi, huo ni wizi wa kura. Mwandishi alitaka kuangazia jinsi viongozi ambao si chaguo la wananchi hujaribu kujihalalisha kwa wananchi. Kama serikali ya Matopeni iligharamia nauli za ndege za viongozi wa majimbo jirani waliokuwa wametilia shaka ushindi wa Sugu Junior. Kwa hivyo mwandishi anataka kutuambia kwamba viongozi wasifanye nini? Wasijaribu kujihalalisha. Mwandishi alitaka kuwaasa viongozi na serikali kwa jumla kutumia rasilimali vizuri, wala si kufuja mali ya wananchi. Ni vibaya kutumia mamilioni ya pesa kufanya sherehe ili hali wananchi wanakumbwa na shida chungu nzima, zikiwemo njaa, ukosefu wa ajira, mfumuko wa bei za bidhaa muhimu na kadhalika. Lakini mamilioni ya pesa yanatumika kulipia nauli za watu na kulipia watu nauli za ndege ambao wana uwezo wa kujilipia wenyewe. Hiyo ni kinaya sana. Mwandishi alitaka kutahadharisha raia dhidi ya uongo na wawaniaji uongozi. Huwa wanatoa ahadi tele: barabara, afya bora, ukulima, lakini wanapochaguliwa viongozi hawa huziweka ahadi hizo katika kaburi la sahau. Kwa hivyo mwandishi alitaka kuwaonya wananchi kwamba wawe makini, kwamba viongozi wanatoa ahadi ambazo huwa hawatimizi. Mwandishi vile vile alitaka kuonyesha jamii jinsi viongozi walivyo na ubinafsi. Viongozi wameandaliwa viti na meza. Viongozi wameandaliwa viti na meza zao kwenye hema, chupa za soda na maji ziko juu ya meza. Mahali pao panalindwa na askari. Kinaya ni kwamba wananchi wapiga kura waliowachagua viongozi hawa wanaolipa ushuru wako kwenye jua, wako na njaa, wanachomwa na jua. Kwa hivyo huo ni ubinafsi wa viongozi. Mwandishi alitaka kutuonyesha jinsi viongozi walivyo na ubinafsi. Mwandishi pia alitaka kuonyesha kwamba kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Hatimaye wananchi waligundua wamekuwa wakichezwa, wakinyimwa Viongozi waliowachagua walisusia kwenda uwanjani mamboleo, ishara ya kutoridhika na uchaguzi. Mwandishi vilevile anawaonya wapiga kura dhidi ya kuwachagua viongozi kwa kutegemea misingi ya kikabila na zawadi wanazowapa na badala yake kutumia vigezo muhimu kama vile uwajibikaji na kujali maslahi yao. Mwandishi anadhamiria kuwatoa matongo wananchi wanaozozana kwa sababu ya msimamo yao tofauti kuhusu viongozi, kwani mwisho wa siku ndio wanaofanya nini? Wanaobaki katika taabu na hatimaye dhiki yao itawaleta pamoja. Kumbuka jinsi Machoka na Zuhura hawakuwa wanasikizana, lakini shida zao ndio ziliwaleta pamoja, wakaanza kuzungumza, kuelewana, ni kwa sababu ya mateso walioyapitia. Mwandishi anadhamiria kuwakanya viongozi wanaotoa uongozi kupitia mlango wa nyuma na kuendeleza ukoloni mamboleo na udikteta, kwamba siku yao ya kulipia maovu hayo itafika. Siku yao ya kulipia maovu hayo iko njiani. Vile vile mwandishi alitaka kudhihirisha hali halisi inayowakumba wananchi na binadamu kwa jumla kutokana na uamuzi wao wenyewe. Msiba wa kujitakia. Soma shairi hili lililo katika diwani ya Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine, kisha ujibu maswali yafuatayo. Mteule nimechoka kila siku kusikia, viereje inji ya hakika, visanga kupindukia, tunazidi filisika, walaji kujisachia, msiba wa kujitakia kweli hauna kilio. Iwapo siku tafika, Rabana tukirimie, maskini tagutuka, matongo tuondolee, mato yapate funguka, wananchi jionee, msiba wa kujitakia kweli hauna kilio. Lipe kichwa mwafaka shairi hili. Lipe kichwa mwafaka shairi hili. Kichwa ni msiba wa kujitakia. Kichwa mwafaka ni msiba wa kujitakia. Taja toni ya shairi hili. Toni, majuto, matatizo ya kujitakia, kujiletea. Kuna matumaini. Malenga anatarajia siku moja watazinduka au wazinduke. Tambua nafsi neni katika shairi hili. Tambua nafsi neni katika shairi hili. Mwananchi mpiga kura ndiye anaye kariri hili shairi. Nafsi neni. Tambua mbinu mbili alizotumia mshairi. Kuna tabdira, kubadilisha matamshi, kupindukia, kawaida huwa kupindukia. Jioneye, kawaida huwa jionee. Lahaja, vireje, mato. Andika ubeti wa pili kwa lugha ya nadhari. Ikiwa siku itafika, Mungu akiwajalia, wananchi wa kawaida wazinduke na macho yao yafunguke ili waone yote waziwazi. Matatizo ya kujiletea, huwezi laumu yeyote. Eleza maana ya maneno haya kama yalivyotumika kwenye shairi. Visanga, mambo yasiyo ya kawaida. Matongo ni vizuizi vinavyozuia kuona vyema. Eleza kwa kifupi ujumbe unaobebwa na shairi la Malenga Mteule. Eleza kwa kifupi ujumbe unaobebwa na shairi la Malenga Mteule. Anasema amechoka kusikia vituko nchini, maskini wanaendelea kudidimia katika umaskini wao. Matajiri wanazidi kujilimbikizia mali. Ubeti wa pili, anatamani Mungu awasaidie maskini siku moja wafunguke macho Watambue kuwa maisha wanayoishi ni wao wenyewe wamejiamulia. Eleza sababu ya mwandishi kutumia shairi kupitisha ujumbe wake. Eleza sababu ya mwandishi kutumia ushairi kupitisha ujumbe wake. Kwa sababu ujumbe wa kishairi una mnato wa kipekee. Vilevile ili kuondoa ukinaivu wa usimulizi, kuchochea hamu ya kutaka kujua yaliyomo kwenye hadithi sehemu iliyobakia.